Karibu tena. Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia yamefichua kuwa miradi mingi iliyozinduliwa na serikali ya kaunti hiyo haijakamilika. Hii ni kufuatia ripoti ya ukaguzi wa miradi ya kaunti mwaka 2016 hadi 2018 iliyozinduliwa na mashirika hayo.
Iliyojumuisha maoni kutoka kwa jamii inaonyesha kuwa licha ya miradi mingi kufadhiliwa kikamilifu, haijakamilika na miradi mingine haijaanzishwa licha ya kufadhiliwa. Mkurugenzi wa shirika la Haki na Amani Leonard Barasa akisema kuwa serikali ya kaunti hii imefeli kuwajibikia miradi ya maendeleo katika eneo hili.
Hii ripoti imeweza kuelezea kwa ufupi zile miradi ambazo zilikuwa zimeripotiwa na gatuzi kwamba zimekamilika na bado hazijakamilika katika ground. Pia kuna zile miradi ambazo zilikuwa zimekwama wakati wananchi walipofanya ukaguzi.
Ripoti hiyo vilevile ikionyesha kuwa asilimia 70 ya wakazi hawajahusishwa kwenye miradi hiyo, huku wanasiasa kutoka eneo hili wakitajwa kuwa kikwazo na kupelekea miradi kukwama.
Tuligundua kwamba asilimia 70 ya wananchi hawakuhusishwa katika miradi ya kuangalia priority ya miradi katika wodi zao, hivyo kwamba inakuwa ni vigumu kazi kama hiyo kumonitor, kuova ile oversight role inakuwa ni vigumu kwa sababu hawajui waanzie wapi.
Gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba amejitetea akisema kuwa kucheleweshwa kwa fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu kumechangia pakubwa wanakandarasi kusimamisha kazi.
Mwenye kandarasi anangoja miezi 6, hujalipwa, anasimamisha. Alafu wananchi wenyewe saa zingine wanakuja kuuliza, "Oh gavana, kwa nini umalize miradi ya maendeleo?" Mimi wakati nimelipa mwenye kandarasi anajenga. Nikichelewa yeye pia anasimama anangojea.
Mashirika hayo sasa yanapendekeza maafisa wakuu kwenye wadi na kila gatuzi ndogo watumike kuthibitisha kukamilika kwa miradi ndiposa wanakandarasi waweze kulipwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.